Karibuni wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Tiba za Kiafrika. Kama ilivyoada, leo tunakuletea somo la alama za kiganja kwenye mikono yako. Nikusihi usubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata faida kwa kila tutakapoweka somo jipya, basi wewe uwe wa kwanza kulipata somo hilo ili likusaidie maishani. Alama za kiganja chako ni sehemu iliyobeba siri kubwa sana ya maisha yako. Na kwa hakika kiganja cha mkono ni jibu tosha na sehemu ya jumla inayoonyesha picha halisi ya maisha ya mtu kimafanikio, kwa kipaji, uongozi na kadhalika. Na nikushauri tu uwe makini sana unapotoa kiganja chako kumpa mtu, hususan kwenye salamu na kadhalika. Kuwa makini, usipende kutoa kiganja chako chote kwa kila mtu, kwa maana ya kwamba kuna watu wajanja na kuna watu wenye elimu juu ya viganja na kuna watu wenye uwezo wa kuchukua bahati zako kupitia kiganja chako. Kupitia kiganja chako, kwa kuunganisha alama zinazopatikana kwenye kiganja chako, basi unaweza kutafsiri mambo yako mbalimbali, ikiwemo kupata habari ya mambo yaliyopita, yajayo au hata yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Lakini pia michoro hii iliyopo kwenye kiganja chako inaelezea tabia, umaarufu, safari, kazi, vipaji na kadhalika. Kupitia michoro hiyo, mtu mwenye utaalamu na elimu ya maumbile atajua mambo muhimu sana yanayokuhusu, hususan mafanikio yako, siri zilizojificha kwenye maisha yako, matatizo yaliyojificha kwenye maisha yako na kadhalika. Mkono ni kiungo muhimu sana kinachojumlisha vidole, kucha, kitanga na eneo lenyewe la kiganja ambao tunahesabu kama mkono. Mgawanyo wa kiganja ni vidole, katikati ya kiganja na chini ya kiganja karibu na maungio. Unajua kuwa vidole vina maana na kila kidole kina jina lake la sayari. Na licha ya kuwa baadhi ya watu wamejaliwa vidole 6, 7 na kuendelea, lakini kila kidole kimoja kina maana yake. Na kila kidole kina tafsiri kulingana na sehemu yake na mgawanyiko wake. Eneo la juu ambalo kuna kucha, hapa pana mistari inayotoka juu kuja chini na hapa pana tafsiri yake. Eneo la katikati kutokea juu ya kidole na kuelekea chini ya kidole kwenye mistari ya katikati pia pana tafsiri ya vitendo vyako. Na eneo la chini kabisa ambalo ni mwishoni mwa kidole kuelekea kwenye kiganja, hapa pana tafsiri ya mambo yako ya faida, urithi wako na yale mambo uliorithi kwenye asili yako. Haya mambo sio rahisi kuyaeleza au kuyaelewa kirahisi, isipokuwa kwa mtu mwenye elimu ya ndani kabisa juu ya alama zilizokuwepo kwenye kiganja chako. Alama hizi kama nilivyosema hapo awali zimebeba siri kubwa sana na zinatofautiana sana. Kamwe na katu abadan haiwezekani watu wawili mkafanana alama hizi zilizokuwepo kwenye kiganja. Na haijawahi kuzaliwa mtu ambaye kiganja chake kiko plain kabisa, hakina alama hata moja. Mtu huyo hajawahi kuzaliwa, na kama yupo basi ni maajabu ya dunia. Wapo baadhi ya watu ambao kwenye mikono yao kuna alama ya pembe tatu, na baadhi ya watu kwenye mikono yao utakapounganisha mistari utapata alama ya M. Twende kwenye tafsiri ya alama ya pembe tatu na alama ya M kama ifuatavyo. Watu wenye alama ya umbo la pembe tatu kwenye kiganja chao, hawa ni watu wenye bahati ya kupata fursa na michongo mbalimbali, ikiwemo nafasi ya adimu na adhimu kwenye maisha yao. Hata watu wengi huwachukulia tofauti watu hawa wenye alama ya pembe tatu kwenye kiganja chao, na hata ikitokea wakawa na shida, basi watu hawa huchukuliwa kama wanatania. Mara nyingi watu wenye alama hii ni watu wenye bahati sana, na hata wakiwa kwenye wakati mgumu kama nilivyosema hapo awali, hutokea jambo la faraja pasipo wao kuelewa imekuwaje na tatizo linaisha kimaajabu tu. Japo bahati zao nyingi ni ndogo na hazidumu kwa muda mrefu. Sifa yao nyingine ni wakarimu na wanapenda sana pesa. Waliojaliwa alama ya M kiganjani mwao, watu hawa ni watu wenye bahati kubwa maishani na wenye kukubalika sana kwenye kazi zao. Hupendwa na watu mbalimbali kiasi cha kupewa uongozi sehemu mbalimbali ikiwemo kazini na kadhalika. Wengi wao hutengeneza pesa na utajiri mkubwa kati ya umri wa miaka 20 mpaka miaka 40, ikiwa miili yao itakuwa iko safi, haijachezewa. Lakini pia watu hawa sio rahisi kuachishwa au kufukuzwa kazi. Ni watu wanaothaminiwa sana. Ni watu wenye mvuto mkubwa kwenye mapenzi na asilimia kubwa ni waaminifu sana, wachapakazi na wana nidhamu ya pesa. Ikiwa wanafanya kazi za kiroho, hususan kazi za tiba, basi watu hawa tiba zao ni sahihi sana, na watakapokufanyia tiba ni rahisi kufanikiwa kwenye mambo yako. Wanapenda ushirikiano kwenye mambo mbalimbali, na inaaminika pia manabii wote walikuwa na alama ya M kiganjani mwao. Vile vile watu hawa ni watu wasiokata tamaa na watu waliojaliwa vipaji vikubwa. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi, usubscribe channel yetu, ulike, kucomment na kushare masomo yetu ili yafike sehemu mbalimbali duniani.
Sisi faraja yetu ni kukufikia wewe, kumfikia na mwenzako na mwingine yeyote popote alipo. Karibu sana kwenye ulimwengu wa tiba za Kiafrika. Bye bye.